Sema bismi
Bismi Lahi
lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha
Rahman Rahim Ash Haru An La Ilaha.
ila.
Salama.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Onyango.
Onyango intie Osaule
Niko Beraenya. Niko na swali.
Ijakanye Omela.
Nyeri.
Eh?
Nyeri.
Aja.
Yesu akimuona Mungu anamwitaje?
Unajua usinikanganye. Si ati mambo na usinikanganye. Anamuita baba.
Asante. Na Mariamu akimuona Mungu anamwitaje?
Wacha nikwambie, unajua rafiki utanikanganya. Turudi nyuma, tusiende kwanza.
Mariamu,
Subiri, subiri.
ili upate kuelewana.
Mariamu,
Ngoja kwanza Onyango, wewe ndio umeuliza swali, wewe ndio muoga, sikuelewi.
wewe ndio unaogopa kujibu swali yangu.
Subiri, mimi nimekuuliza hivi ili upate kujua vile mimi ninavyoamini, lazima kwanza nikuhoji, na kuhoji kwangu ndio tutapata jawabu, sawa? Umenielewa? Wewe umeniuliza Yesu mimi namchukua vipi?
Nakuelewa.
Wewe umemchukua kama mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mimi namchukua vipi? Sawa? Ehe. Ndio mimi nakuuliza swali ili tukipata swali, tukipata kwa hilo jawabu utajibu wewe, ndio mimi itakuwa ni jawabu langu. Sawa ndugu yangu? Haya, nakuuliza hivi, Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Asante. Ina maana Yesu akimuona Mungu anamuitaje?
Sheikh, kuna kitu, mimi ni Mkristo. Kuna vitu ni kuanza kuingia na wewe Kristo hautaelewa.
Onyango, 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 Onyango.
Jinsi wewe ni Muislamu siwezi elewa. Nijibu swali, kwako Yesu ni nani?
Kwangu Yesu ni mtume wa Mungu.
Yesu sio mwana wa Mungu.
Yesu si mwana wa Mungu.
Fanya hivi, Biblia inaeleza hapa Yesu ni mwana wa Mungu.
Sawa?
Nenda kwa Qur'an saa hii unaonyesha mali inasema Yesu sio mwana wa Mungu, na kwa Biblia pia Yesu sio mwana wa Mungu. Hata mimi saa hii nakuwa Muislamu.
Mpe 3:45 Qur'ani.
1 3.
45. Sikiza na kupeleka shule kwa sababu nakuuliza swali wanatoroka. Mimi nataka nikuonyeshe kwa nini Waislamu tunaamini kwamba Yesu si mwana wa Mungu.
Kumbukeni malaika waliposema, E Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bila bali kwa kutamkwa neno tu kutoka kwake la kukwambia zaa pasina kuingiliwa.
Nini? E Mariam, safi, ukazaa, mpe. Mama Maria, mama ya Yesu anaitwa nani kwa Biblia?
Mariam.
Mariamu, eh? Mpe sasa, endelea mwalimu.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Mwana, mpe.
Jina lake ni nani?
Masihi Isa mwana wa tumalize hili kwanza.
Masihi. Masihi ni nani? Mariam. Masihi ni nani? Masihi.
Sasa twende kwa Masihi.
In English Messiah.
Masihi ni nani? Lakini bado hatujajua huyu Yesu ni nani kwa mujibu wa Qur'ani.
Qurani imesema Masihi ama
Huyu anaelewa anauliza swali kwa swali. Hatuja kuja kushindana, tumekuja kuelimishana. 3:49 hapo hapo Qur'ani, mwalimu, kisha tujue Masihi ni nani. Wewe vipi unauliza swali wewe mwenyewe muoga?
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Aha. 49 sasa.
49.
Inasemaje?
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mwenyezi Mungu atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Ndio Waislamu tunaamini hilo. Sawa eh? Sasa tunarudi Masihi ni nani? Wewe kwani Masihi ni nani? Mpe.
Masihi ni yule aliahidiwa kwa vitabu ya Mungu ya kwamba atakakuja na kupa watu wokovu.
Wewe ni muongo.
Wacha nikwambie Sheikh, mimi sijui mambo ya Biblia, lakini wacha nikwambie.
Si ndio hujui? Ndio kwa sababu wewe umesema vizuri hujui.
Mimi nimeuliza swali.
Mpe huyu sasa. Mpe 22 29 Mathayo.
22:29 Mathayo Mtakatifu
Kwa sababu wewe hujui, sisi tunajua, acha tukufunze. Usikuje kubishana. Ehe.
22:29.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Nini?
Yesu akajibu akiwaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Nini? Mwapotea. Kwanza hujui maandiko wala uweza wa Mungu. Unapotea kwa sababu hujui maandiko wala uweza wa nani?
Wa Mungu hamna.
Sasa twende kwa Masihi upate kuelewa nani Masihi.
Neno hili Masihi Kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta.
Ehe. Ni nini? Sikia, fungua masikio vizuri, toa uchafu kwa masikio. Ehe.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kushukuriwa au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, au mfalme au kuhani au nabii.
Naam. Sana. Moja. Ili aha, au kuhani au nabii.
Kwa
Ni nini?
Kiyunani ni Kristo.
Ni nini? Kristo. Mpe. Ina maana ukisikia kule Masihi na hapa Kristo ni sawa.
Ni sawa.
Ukisikia Uhuru akienda Ugiriki ataitwa nani?
Sitaita Uhuru. Uhuru.
Mrudie tena, mpe tena asome.
Hebu rudia.
Hana habari.
Neno hili Masihi
Toa kwa masikio yako, toa uchafu. Sikiza neno hili Masihi.
kwa Kiebrania maana yake ni mtio mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Ehe. Aha. Moja hiyo, awe mfalme. Uhuru ndio mfalme wetu hapa. Ehe.
au kuhani au nabii.
Au kuhani au nabii.
Kwa Kiyunani
Kwa Kiyunani huko Ugiriki, ukienda Ugiriki, huyu Uhuru Kenyatta akishuka kwa ndege, kwa matangazo wanasema huyo ni nani?
ni Kristo.
Kristo nani?
Kristo wa Kenya amekuja.
Anaitwa nani? Uhuru. Umeelewa eh? Sawa.
Nisomee.
Subiri. Ina maana Uhuru Kenyatta akishuka Ugiriki anaitwa Kristo?
Okay, mimi siwezi ita Uhuru Kristo. Sijafika Yunani. Fanya hivi.
Safi. Kwa maana hiyo Masihi, subiri.
Nisomee moja tu, moja ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Kwa maana hiyo Masihi, subiri.
Mathayo 12:30 mpaka 32 tafadhali.
Masihi maana yake ni Kristo. Haya, sasa twende kwa andiko lako.
Nisomee Mathayo 12:30.
12:30, alafu nitakuonyesha kwa nini wewe unapenda baba yako na mama yako. Yesu anasemaje? Ehe. 30 Mathayo.
12:30. Mtu asiye pamoja nami
Mtu asiye pamoja nami, Yesu anasema mtu asiye pamoja nami yuko kinyume changu.
yu kinyume changu,
Ehe.
na mtu asiyekusanya pamoja nami
Mtu asiyekusanya pamoja nami utapanya.
utapanya, Utapanya. Kiswahili nacho utapanya, isiye utapaka.
Si utapaka.
Sawa. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru
Nini? Kila dhambi la kila neno la kufuru
watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
sana. Sana. Haya, mpe. Haya, tueleze nini maana ya andiko hilo.
Okay, mimi nasema yule anayempinga Yesu, yule asiyokuwa upande Yesu anampinga Yesu.
Sana.
Na yule ni kama anakejeli Roho wa Mungu. Biblia inasema hatasamehewa kwa ulimwengu huu ama unaokuja.
Sana.
So upande yangu nimemaliza, naenda, lakini nasema kama kumfuata Yesu ni kupotea, mimi nimepotea.
Kwanza
Na kama ni kwenda jehanamu, utaenda jehanamu.
hebu tulia.
Nimemaliza.
Subiri kwanza, unakimbia nini?
Ashajihukumu kabisa, amesema yeye amepotea
Amepotea na ni kweli umepotea.
na yuko tayari kuingia jehanamu, na ni ukweli kabisa.
Sikia andiko hili 15:18 wa Korintho wa kwanza.
Na hapo wao nao walio katika Kristo kama Onyango wamelost, yani wamepotea.
Wewe wamefanyaje? Kama Onyango wamepotea. Kweli umepotea. Kweli. Mpe huyo. Aha. Mchungaji, amani ya Mungu iwe nawe. Au usipulize mic, gonga hivi. Ukipuliza itakuja kupiga shoti.
Samahani.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Pia nawe.
Keti basi, keti chini hapo uko kwangu.
Niruhusu tu nisimame.
Keti chini.
Naongea kwa muda mchache sana.
Wewe tulie, uko kwa starehe.
Ndio.
Aya, swali lako.
Mimi hata sio swali, ni mambo mawili peke yake.
Maoni.
Si hata maoni, ni ukweli wa mambo.
Aya, sema.
Iko hivi.
Lakini ujue ukizua hapo lazima tukuulize swali kabla hujaenda, sawa?
Haina shida.
Aya, sawa.
Kuna hizi dini mbili na kila mtu atega sikio lake.
Aha. Mhm.
Dini moja ya Waislamu, hii dini nyingine ni ya Wakristo.
Naam. Aha.
Hizi dini mbili zilifarakana na imani na dini ya kweli ya Elohim, kiongozi wa majeshi wa Israeli.
Aya, tupe andiko hilo ambalo linasema hilo.
Hapo sio lazima kuwe na hilo andiko.
Wewe usitudanganye.
Nitakwambia hivi,
Wewe usitudanganye.
iko hivi, tega sikio.
Subiri. Wewe ngoja kwanza. Tupe andiko ambalo hili dini ambalo Waislamu na Wakristo ilifarikiana kwa ile ya Elohim.
Sio lazima usome.
Subiri kwanza tuonyeshe ile ya Elohim, alafu tuonyeshe ile ya Waislamu, alafu tuonyeshe Wakristo, alafu tuonyeshe wapi walikosana
Sikia, sikia, sikia. Tega sikio lako. Unazijua amri za Mwenyezi Mungu 10?
sana. Nazijua sana.
Nyinyi huwaga mnatii amri ya Sabato?
Allah, Allah.
Hapana. Wakristo nao
Wewe unatii Sabato wewe?
kabisa.
Unatii Sabato? Aha. Kwani Sabato ilikuja kwa ajili yako wewe?
Sabato iliumbwa kwa ajili ya wanadamu, na hiyo siku ni kubwa kutushinda sisi.
Safi. Haya, mpe huyo. Mpe huyo. Umesema, rudisha kwanza. Umesema Sabato, wewe pia ni mshiriki wa nini?
Wa Sabato.
Haya, mpe huyo. 21 Kutoka. Tunataka kuchunguza kama wewe ni mshiriki, tutajua tu.
21 Kutoka. Tunakupima na sio corona, tunakupima kama uko na roho.
Tunakupima, tunakucheck.
20 ngapi?
21.
Anasema hivi Kutoka, Mungu akanena maneno haya yote
Nini? Mungu akanena maneno haya yote.
akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliye kutoka katika nchi ya Misri,
Hapa ni Musa anaambiwa, mimi ni Bwana niliyekutoa katika nchi ya Misri.
katika nyumba ya utumwa.
Katika nyumba ya utumwa. Sasa tulia, soma 8.
8. Inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase
Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
sana. Safi.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mnyama wako wala yoyote yule.
Wala
Maana kwa siku hiyo
Nini?
maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi.
Kwa siku sita. Naam. Tulia. Mpe huyo sasa. Umesema hii ndio Sabato unazungumzia, sawa?
Naizungumzia Sabato ile ambayo iko katika amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Ambapo hii subiri kwanza, subiri. Ndio hiyo sasa. Ambapo Musa ndio alipewa, sawa?
Ndio
Kwa nini alipewa Sabato?
ili watu wawe wanapumzika ile siku, ikiwemo ni katika hali ya kumtii na kumheshimu aliyetuumba sisi wote tukiwa wanadamu.
Hiyo ndio ilikuwa sababu. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Sabato.
Ndio.
Wewe ni muongo.
Na sababu nyingine, Sabato ndio ishara ya kuonyesha ya kwamba hawa ndio watu wa Mwenyezi Mungu.
Wewe ni muongo. Wewe ni muongo tena.
Mimi sio muongo.
Wewe na Biblia nani mkweli?
Mimi sio muongo.
Wewe na Biblia nani mkweli?
Tega sikio usikie.
Wewe na Biblia nani mkweli?
Biblia ni ya kweli, lakini kuna mambo ambayo katika Biblia hii,
Mpe huyo sasa. Mpe huyo. Mpe. Haya. 5:12 Kumbukumbu la Taurati.
5:12 Kumbukumbu la Taurati.
Naam.
Tega sikio.
Fungua masikio, tunakupea sababu.
Anasema tega sikio. Anasema ishike siku ya Sabato, uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Unasikia hapa, ishike Sabato na uitakase kama Mungu wako alivyokuamuru
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
sana. Endelea.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
Sana. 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 Endelea. Sana.
Nawe utakumbuka ya kuwa
Nao utakumbuka ya kuwa
wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
mpe. Sababu ya Musa kupewa ni kwa sababu ya kukumbuka alikuwa nini?
Hiyo sio sababu kubwa.
Sababu yako ni gani?
Sababu kubwa ya Sabato kuwekwa mahali pale iliwekwa kwa sababu tuwe tunaziacha kazi zetu sisi wote, tuwe tunakumbuka sisi kweli tuliumbwa na Mwenyezi Mungu na hiyo ni siku yake.
Aha. Wanaozungumziwa hapo ni wana wa Israeli, sawa?
Hiyo na sikatai.
Inasema Biblia inasema, subiri kwanza, wacha kelele.
Kwani kuna miungu wawili? Mungu ni mmoja rafiki, sio kelele.
Biblia inasema Musa anaambiwa ni siku ya kukumbuka nini?
Unajua ndio imesema vile.
Biblia inasema ni siku ya kukumbuka nini?
Unajua wewe umechukulia tu hiyo tu sababu moja, zipo sababu zingine my friend.
Brother, Watu sana.
Sijadanganya.
Mpe huyo.
Nyinyi mkiwa Waislamu na Wakristo mlifarakana na imani ya kweli na dini ya kweli ya Elohim kiongozi wa majeshi wa Israeli.
Uona danganya. Atoa andiko hilo. Toa andiko hilo. Wewe dini yako kwanza ni gani?
Kuna dini ya kweli.
Wewe ni dini gani?
Dini ya kweli ni gani? Iliyoanzishwa na mwana wa Mungu Mesaya.
Ndio gani hiyo?
Hiyo dini ni ile ambayo tena aliwaachia mitume wake wale 12.
Ndio gani? Ndio gani?
Dini ya kweli.
Ndio gani?
Ni dini gani?
Hawa watu wanataka kujua.
Hiyo dini kama hamjui inaitwa Messianic.
Unaona huyu mrongo huyu.
Ushaisikia?
Mika 1:14 ndio hawa waongo hao. Mwalimu, hebu nisomee 1:14 Mika kwanza kabla huyu hatujampa, alafu tukiondoka.
Okay. Ngoja kwanza ni nini ya huyo. Kwa mfano kwambia
Umekuja kumpa backup.
So
Dakika mbili tu, dakika mbili alafu basi.
Sabato ilianza kwa Genesis.
Ya, Sabato ilianza?
Ilianza kwa Genesis, haikuanza na Musa. Na dini ya ukweli yenye huyo anaongelea
Sabato ilianza na Genesis.
kwa Genesis, kwa Genesis.
Kwa nani? Huko kwa Genesis kwa nani? Kwani kitabu cha Genesis alipewa nani?
Nani ni Moses ndiye aliandika, lakini haikuanza na
Ukiweka lakini unaharibu maneno. Genesis nani aliandika?
Moses ndiye aliandika.
Alafu Sabato alipewa nani?
Sabato ilipewa, Mungu alipeana before hata Moses azaliwe.
Alipea nani kabla ya Musa?
Hakupea mtu, aliiweka tu hapo. Binadamu wote waitumika.
Kumbe basi hata wewe umekuja na mambo ya pauko pakawa.
Si pauko pakawa.
Umekuja na mambo ya pauko pakawa. Mpe huyo maiki.
Unajua acha kujificha, acha kujificha.
Mpe huyo maiki. Mpe huyo maiki. Mnakuja na story mingi.
Pastor Masandi anatukatalia. Tunaenda Githurai 45.
Mko karibu kwanza mambo ya BBI.
Huko leo tuko na kesha hata sisi.
Tunashukuru inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tena tunawahi, Mungu akitujalia kama tutapata safari Jumapili nyingine tutakuwa hapa.
Next Sunday. Pastor, Jumapili tutakuwa.
Inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Naona mwalimu ana kitu anataka kusema.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam.
Kusilimu ni bure. Vieko ndege ambayo inaenda kwa Mungu ndio hii moja tu.
Hebu acha ndugu akae kidogo tusikie.
Nataka kwanza huyu ndugu amesema yeye amekuja kusilimu, anatakaga kufuata kitu ya haki na amekaa ameona Uislamu ndiyo haki.
Mhubiri. Hebu kidogo akae hapa.
Wasubiri kwanza tusilimishe huyo shitwe. Sema bismi. Ndugu yangu, umesema uko tayari kuwa Muislamu.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa, ndani ndani.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hamna.
We mwenyewe ndio umejipendelea.
Nimekata kauli.
Aha. Sasa utarudia maneno haya nyuma yangu, sawa?
Yes.
Sema bismi
Bismi Lahi
lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Rahman Rahim Ash Haru An La Ilaha Illa Allah wa ashhadu anna
anna Muhammad
Muhammad
Rasulullahi.
Rasulullah.
Kwa maneno umekuwa Muislamu. Tuarudie kwa Kiswahili. Sema kwa jina
Kwa jina
la Mwenyezi Mungu
la Mwenyezi Mungu
mwingi wa rehema
mwingi wa rehema
mwenye kurehemu.
mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
niongoze, nimesilimu.
Una jina ungependa la Kiislamu?
Ndio.
Ungependa gani? Kuna Hassan, Hussein, Ali, Abubakar, Muhammad, Abdul Kadir.
Hussein.
Hussein. Takbir.
Hussein takbir.
Nasema saa hii wewe unaitwa Hussein.
Hussein.
Na unakaa Hussein kweli. Karibu sana katika dini yetu ya Kiislamu. Kuna mwingine ama pastor anataka kusilimu tumsilimishe. Kuna mwingine anataka kusilimu. Hata pastor anaweza silimu tumuite Muhammad. Sisi hatujali, tunapeleka yeye msikiti tu. Kunaye? Sisi kuokoka bana tuliokokaga kitabu. Wakati tulianguka na gari tukaponea chupu chupu. Kwa hivyo nashukuru sana, tupatane wakati mwingine. Kuokoka ni kuepukana na. Haya, Hussein utamuongoza hapo. Nadhani tumekamilishia hapo inshallah mpaka wakati mwingine.